Nilikutana na Bernard kwa mara ya kwanza mwaka 1984. Tulikutana tu kwa, naweza kusema kwa bahati tu. Miaka tu nilikuwa chuoni pale Monduli, na mimi nilikuwa napiga uprofesa pale kidogo. Nilikuwa nasafiri, tukakutana airport. Tukakutana na mkubwa wake Bernard ambaye alikuwa mkubwa wetu jeshini. Akaniita, "Jakaya njoo, nataka kukutambulisha kwa kijana wangu hapa, huyu." Basi. Toka siku ile tukawa marafiki. Kwa hatukuachana tena, yaani anasema toka 84 mpaka alipofariki. Ni mtu ambaye tumekuwa pamoja sana. Tumekuwa na familia zetu zimekuwa karibu. Dorcas na mke wangu Salma tunafahamiana sana, tunatembeleana. La kwao langu na la kwangu ni lao. Kwa hiyo hiyo ndio maisha yetu, na kwa nimemhakikishia kama vile ambavyo nilikuwa na Bernard, kama vile ambavyo Salma alikuwa na wewe wakati Bernard yu hai, hakutakuwa na mabadiliko. Nikasema mimi pamoja na mke wangu Salma na wanafamilia wetu, mwanangu Ridhiwani yupo hapa na ndugu zake wengi wako hapa. Miraji nimemwona, Ali namuona, wapo wengi hapa. Mwanaasha namuona, binti zangu wote, hakuna ambaye yuko mwingine. Modi tunamuita, naye yupo hapa. Kwa hiyo almost everybody in my family is here kwa sababu ya ukaribu tuliokuwa nao na familia hii. Kwa hiyo nimesema sina mapya zaidi ya hii salamu ambazo siku hizi kwenye mitandao ikitoka tu inaondoka. Inatoka. Nilimwandikia Dorcas lakini anaisoma asubuhi, imefika kwa kila mtu. Kwa hiyo niseme hiyo tu kwamba jamani, labda niliyoiongeza tu, nimefahamiana naye lini? Toka 84, miaka mingi. Ndio maana nimesema kwamba ni mtu ni muamini na mtumaini. Kwa hiyo kama unaungana na wengine tu, ameumaliza mwendo wake vizuri, ametumikia nchi yetu hii vizuri. Labda lingine niseme tu, sasa kuna kipindi kile bwana akakasirika. Alipokasirika akahamia kwa Zitto. Sasa sijui Zitto ndio alimuita akamwambia tukae tutengeneze pamoja mambo haya. Kilikuwa kigumu, kipindi kigumu sana kwangu mimi namna ya kuhusiana naye, lakini nimesema hivi, yeye ameamua kuchagua mlengo ule wa siasa, lakini undugu wangu mimi na yeye hauna mabadiliko. Maana hata kwenye familia wengine Chadema, wengine ACT, wengine CCM, ndio tunavyoishi hivyo. Kwa hiyo haiwezekani kwamba kwa sababu Membe ameamua kwenda kuwa chama kingine niseme basi mimi simtaki. Sio, siwezi kufanya. Nimeendelea ku contact naye. Kuna kipindi nimejaribu sana kuona kama tunaweza tukatatua changamoto zilizokuwepo, lakini hiyo sio hadithi ya hapa. Hiyo sio hadithi ya hapa. Kwa niseme tu kwamba kwa kitu moja ambacho nimeshukuru ni kwamba kifo kilipotokea mimi nilikuwa niko Korea Kusini. Ni shughuli zangu hizi za Global Partnership for Education. Tumekwenda kuzungumza na serikali ya Korea kwa ajili ya kuomba watupatie pesa zaidi. Tunapita kwenye misukosuko kidogo sasa hivi. COVID, pesa nyingi zimetumika kwa ajili ya pambana na COVID.
Imetokea hili la Ukraine sasa, wakubwa wote zile hela zilikuwa za maendeleo wanazipeleka huko kwenye vita vya kuishinda Urusi, sijui watafanikiwa lini. Kwa hiyo sisi bajeti yetu ni dola bilioni 5, tumepata bilioni 4, tunatafuta bilioni 1, lakini bilioni 1 yenyewe ndio sasa imeingia hitilafu hii, na wengine hata zile walizotuahidi wanaanza kuwa na mashaka. Kwa hiyo sasa hivi tuna visafari vingi duniani kwa wakubwa wale kuwasisitiza kwamba bwana, please keep the promise. Na kwa tumekuwa na safari ya Korea, mkutano umekwenda vizuri na bado tutaendelea kutafuta wengine. Lakini sasa ndio